Wa kwaya ya Mwabayanda Central wakienda katika ziara yao nzuri ya mahafali. Ni mahafali ambayo ya wanatukasa wa chuo cha FDC Sengerema, na kama mnavyowaona waimbaji wanapendeza na wanakwenda kabisa kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji, na ninapenda, najua unatamani kusikia angalau hata nyimbo yao. Kiukweli ni jambo la kushangaza kwamba kwaya hii imebarikiwa kuwa na vijana wazuri ambao wanamtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Ni vijana ambao wamejitoa. Pia unaweza usiamini vijana hawa, hata mtoto mdogo kama huyu naye anaimba. Ni kwaya ambayo ina watu wengi kiukweli, na wengi wanamtukuza Mungu na wanafurahi pia kuwa katika huduma hii nzuri ya uimbaji. Mimi niseme tu ungana nao, ukutane nao katika albamu yao mpya inayokuja hivi karibuni. Pia unaweza kushangaa kwamba kwaya hii imebarikiwa kuwa na wazee. Wanaonekana wazee hawa nao wamejitoa. Hebu Mr. Karum, na habari ya asubuhi.
Salama, ujambo?
Sijambo, habari ya wewe?
Nzuri, habari ya asubuhi.
Ni nzuri. Unaweza kutuambia kwa ufupi kabisa kuhusu kwaya hii ya Mwabayanda Central? Ni kwaya ambayo ikoje labda?
Hii kwaya ni kwaya yenye nguvu sana ambayo inamtumikia Mungu kwa nguvu zote.
Ndiyo. Unaweza kutuambia kwa ufupi imeanzishwa mwaka gani?
Hii kwaya sasa hivi na umri wa miaka 5 inatumika.
Umri wa miaka 5.
Ndio.
Unaweza ukaelezea kwa ufupi watazamaji mafanikio ambayo umeyapata katika kwaya hii?
Unaona tunavyopendeza.
Ndiyo.
Mafanikio makubwa sana ni kwamba timu ni kubwa, inajiweza.
Ndiyo.
Tumeweza kurekodi nyimbo nyingi.
Sawa.
Tumehudumu sana katika mikutano mbalimbali.
Kwa haraka haraka unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya 4.
Barikiwa, barikiwa.
Amina, amina, amina.
Habarini za asubuhi wapenzi
Salama kabisa.
Ni nzuri.
Yeah.
Mnaweza mkaniambia kwa ufupi kabisa mnaburudikaje na hii kwaya yenu ya Mwabayanda Central?
Naam, kiukweli cha kwanza tunachoburudika nacho, kwaya yetu ikivaa sare huwa inapendeza sana.
Cha pili?
Naam.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa ametufanya sisi kuweza kumtumikia kwa njia ya uimbaji. Tunafurahi sana pale ambapo tunapokuwa tunaimba nyimbo mbalimbali zenye ujumbe na kuwaleta watu kwa Yesu na kupata mialiko kama hii ambayo ni mara moja kwa mwaka.
Unaweza mkaniambia kwa ufupi dada, unaimba sauti ya ngapi?
Ninaimba sauti ya kwanza, ya pili, lakini sana sana ni mwimbaji wa sauti ya pili.
Sauti ya pili, asante. Kijana hapo?
Naam, mimi pia naimba sauti ya tatu katika kwaya hii.
Mtoto, habari ya asubuhi?
Salama.
Kwema. Unajisikiaje kutumika katika kwaya ya watu wazima?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri. Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya tatu.
Amina. Habari za asubuhi mama zangu.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Niwaulize tu swali dogo, mnajisikiaje kumtumikia Mungu katika kwaya hii?
Kumtumikia Mungu kuna raha.
Kuna raha.
Yaani uweze kuzeeka, yaani uso utakuwa unang'aa tu.
Amina.
Maana nalitukuza jina la Bwana.
Amina. Unaimba sauti ya ngapi mama?
Naimba sauti ya kwanza.
Wewe hapa mamangu?
Naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Amina. Kijana hapa, naona umependeza kabisa. Hebu kwa ufupi kabisa unaweza kuelezea kwaya hii inakubariki kiasi gani?
Hapa kwaya hii inanibariki kwa namna ya pekee.
Ndio.
Na inayafanya maisha yangu niyaone kuwa ni mapya kila kunapokucha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, na kwaya hii inanibariki. Hasa hasa nyimbo zake. Ninazipenda.
Asante. Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya 4.
Dada hapa unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya pili.
Sauti ya pili. Mama hapa?
Mimi naimba sauti ya
Ndugu mpenzi mtazamaji, nahisi umefurahi kabisa na umependa kabisa kipindi hiki ambacho unakiona kinakujia katika runinga yako hapo, na nimekutana na ndugu yangu hapa. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unazungumziaje juu habari ya kumtumikia Mungu kama kijana?
Hasa habari ya kumtumikia Mungu ni nzuri kabisa. Maana Mwenyezi Mungu tunampenda.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi kama tuungane tumtumikie zaidi sana.
Hapana, ni mmoja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa na ambao wanaonekana wanampenda Yesu. Ulikuwa na sisi, endelea kuwa na sisi, utazidi kubarikiwa. Mtazamaji unayeendelea kutufuatilia, na ni kwamba nilitamani kuonana na mzee wa kanisa wa kwaya hii ya Mwabayanda, japokuwa wakati ule wa mchana alikuwa busy na mambo ya kikanisa na habari ya kwaya ko, akawa ameniambia usiku nimtafute nyumbani kwake ili niweze kumuuliza maswali machache juu ya kwaya hii ya Mwabayanda. Mzee wa kanisa, habari za jioni?
Njema mtumishi.
Ni nzuri.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo mtumishi?
Ni nzuri, pole na majukumu.
Asante mtumishi.
Mzee, nilikupigia simu muda ule, nilitaka kuuliza tu maswali machache juu ya kwaya hii ya Mwabayanda, maana ni kwaya ambayo ipo hapa katika wilayani Sengerema na inasifika sana. Kwao nikaamua niwapate viongozi wakubwa wa hii kwaya angalau niweze kupata maswali machache, majibu ambayo ni maswali yanayonitatiza. Kwanza kabisa, kwaya hii inawabarikije washiriki wako kanisani?
Asante mtumishi. Hii kwaya kwanza kabisa tunabarikiwa kwa nyimbo nzuri, na zaidi sana kwaya yetu tunabarikiwa kwa namna mbalimbali, kwa njia ya efoti na kwa njia mbalimbali ambazo kwaya inazitumia.
Sawa sawa. Labda nikuulize, kuna changamoto gani pindi ambapo kwaya inapoondoka kanisani, kanisa linabaki bila kwaya? Washiriki wako wanajisikiaje?
Kweli kwaya kama kwaya ni idara ambayo ni nzuri sana ndani ya kanisa. Kwanza elewa idara ya kwaya, idara hiyo ni idara nyeti sana. Kanisa lisipokuwa na kwaya, kanisa hilo halina uhai zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona, idara ya kwaya ni idara ambayo ina nguvu. Kwanza idara ya uimbaji inahubiri neno la Mungu kwa njia nini? Ya uimbaji. Unaona? Kwa hiyo idara hiyo inapokuwa haipo kanisani na mkabaki washiriki kama washiriki, la, sabato hiyo haipendezi.
Ha? Kwa hiyo unatamani huwa wanakuwepo kila siku kanisani.
Wanatubariki kwa njia ya uimbaji.
Amina, amina. Labda nikuulize swali la mwisho kabisa kwamba unawaambiaje sasa watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa juu ya hii kwaya?
Naam, ni kwamba natamani tujiunge na kwaya kwanza. Watazamaji wote wanaotazama, nahitaji tujiunge na nini? Na kwaya.
Na kwaya, ndio.
Kwani jeshi hilo ni jeshi ambalo lina nguvu. Kwanza linahubiri kwa njia ya uimbaji.
Sawa.
Na pia naomba watuombee sana. Watuombee kwaya na kanisa pia, tusirudi nyuma. Asante.
Asante, asante. Na nadhani mtazamaji na msikilizaji wangu umefurahi sana kwa maelezo mazuri kutoka kwa mzee wetu wa kanisa. Labda unaweza ukataja namba zako kwa ajili ya watu wakitaka kutafuta kwa ajili ya kupata hata utaratibu wa kualika kwaya hii na vinginevyo, wapate kwa namba gani?
Naam, kwa yule anayehitaji kujiunga na kwaya au kutuhitaji kwa namna yoyote ile ya kuhubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, anaweza akanipata kwa namba ya 0782 90 41 70.
Asante. Unaweza ukairudia maana wengine wana vichwa vigumu.
Nitarudia ni 0782 90 41 70.
Ndio. Asante sana mzee wangu wa kanisa. Nakushukuru sana.
Asante sana mtumishi.
Unajua ni nadra sana kupata viongozi kama nyinyi kwa muda huu mkawakubali watumishi tuje tukuulize maswali kama haya. Tunakushukuru sana.
Ubarikiwe.
Na ulikuwa nami William Ladislausi pamoja na mzee wangu Aberi Donald, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Mwabayanda lenye wazee wa kanisa wawili, ila tumepata bahati ya kuonana na mzee huyu mmoja, na mimi nadhani unaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani umefurahi kabisa kupata historia fupi na kupata maelezo mazuri ya waimbaji hawa wa kwaya Mwabayanda Central. Naamini umependa kabisa na utafuatilia nyimbo zao. Hebu ingia katika YouTube, imeandikwa Mr. Karumna Bagarunda, utapata video hii ambayo utaifurahia, na pia tutaweka kwaya yao moja hapo kwa ajili nyimbo yao kwa ajili ya kusikiliza muziki mzuri ambao wanautumikia. Ulikuwa na mimi William Ladislaus, na nadhani unafurahia. Endelea kufuatilia matangazo yetu kutoka hapa Mwabayanda SDA Church. Kwa heri.